Kutokana na mdomo wangu umejaa mate, kwa hiyo siwezi. Kwa hiyo huo mzigo ni wa serikali. Serikali naomba, niko chini ya miguu ya serikali, naombeni munitongozee Hamisa Mobetto. Mimi nampenda, mimi nampenda sana Hamisa Mobetto, ila nashindwa kutongoza.
Tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yako, kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au unatani on notification, na kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Mbele yako ni brother. Brother, vipi mambo?
Mambo poa kabisa, habari yako?
Fresh. Mimi nakufahamu kama mtoto wa Berita, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Erasto Kilooko, maarufu kama mtoto wa Berita, ni comedian.
Sasa mtoto wa Berita, tumeletewa malalamiko hapa. Nasema bwana, mtoto wa Berita umri umefika wa kuoa lakini haowi. Sasa tukataka tukufate mwenyewe kwamba uje ili tu balance story, ili utuambie kwa nini hauowi.
Mimi napenda sana kuoa. Wanawake naona ni wengi sana, lakini nashindwa namna ya kuwatongoza. Kwa lugha nyingine wanaita kuapproach. Kwa hiyo mimi kwa kumapproach mwanamke huwa siwezi, na sijui hata kama kumapproach ni azaje azaje. Kwa hiyo sijui wana approach sio nafanyaje fanyaje mpaka watu naona wanaoa, watu wanakuwa wanawake, watu mpaka wanazeeka wanawake, na vijana wenzangu wengi tu nimeona wameoa, sijajua imekuwaje kuwaje. Kwa hiyo mimi sasa, kwa sababu nashindwa kuwatongoza, nashindwa kuapproach wanawake, nilikuwa naiomba serikali nisaidie nimpate hata Hamisa Mobetto.
Serikali yani ikusaidie kivipi?
Inisaidie kumapproach Hamisa Mobetto, mimi nampenda muda mrefu sana. Sasa nashindwa kuongea na mdomo wangu mimi umejaa mate. Kwa hiyo mimi kitu cha kufanya tu hapo, mimi naitegemea tu serikali nisaidie wamapproach Hamisa Mobetto aje Iringa. Mimi nahitaji kuoa saizi, umri wangu umekua. Yaani umri wangu mimi ni mkubwa sana. Na kama ni nyanya mimi nimebakisha mchumo wa mwisho. Kwa hiyo nazeeka. Naiomba serikali, niko chini ya miguu ya serikali. Naiomba serikali muapproach Hamisa Mobetto, waniletee Iringa, Hamisa Mobetto waniletee Iringa.
Sasa blaza, kazi za serikali unazijua? Kazi za serikali labda kuleta barabara, kuleta nini, labda ungekuwa unaomba hivyo vitu. Sasa wewe unataka uombe wakuletee mke?
Mimi naomba serikali waniletee mke. Kazi ya serikali mimi naifahamu. Kazi ya serikali ni kutatua matatizo ya jamii. Kama jamii ipo, kuna watu duniani wanashindwa kutongoza. Unakuta mtu anakuwa mpaka na miaka 30 hajawahi kumtongoza mwanamke yoyote. Yaani hajui amtongozaje, hajui amwambie nini, hajui afanye nini. Kwa hiyo utakuta watu wanazeeka tu hawajaoa. Kwa hiyo mimi kama mimi nimegundua tu kitu. Naiomba tu serikali nisaidie imuapproach Hamisa Mobetto waniletee, mimi niko tayari kuoa hata kesho. Sasa mimi nashindwa kumapproach Hamisa Mobetto, nashindwa kumtongoza Hamisa Mobetto kutokana na mdomo wangu umejaa mate. Kwa hiyo siwezi. Kwa hiyo huo mzigo ni wa serikali. Serikali naomba, niko chini ya miguu ya serikali. Naombeni munitongozee Hamisa Mobetto, mimi nampenda. Mimi nampenda sana Hamisa Mobetto ila nashindwa kutongoza.
Hamisa Mobetto, lakini ile piskali una hela blaza. Unajua alicross pale ndo anajiweka pale.
Swala sio hela, swala ni upendo. Na upendo ni bora zaidi kuliko hata hela. Upendo ni bora zaidi kuliko hata pesa. Kwa hiyo swala sio nani, swala tu kwamba serikali wao tu waamue. Waende wamapproach Hamisa Mobetto aje Iringa, mimi nioe. Na hata kama wao wanaona ni uvivu, serikali waiambie hata bunge pale bungeni wakipitisha hii budget, hii agenda kwamba mtoto wa Berita Iringa anahitaji kuoa na anamhitaji Hamisa Mobetto, hivyo ndio vitu vya kuongelea hata pale bungeni. Waache kuongea vitu vya msingi, waongee habari yangu mimi ya kuhusu kuoa. Mimi namtaka Hamisa Mobetto, naliomba hata bunge lijadili.
Lakini yule atataka mahali kubwa sana. Sasa unayo hiyo mahali wewe ya kumpa Hamisa Mobetto?
Sasa wakisema serikali, unafikiri kuna mali tena utalipa mali unaanzia wapi? Serikali imeshasema. Serikali unajuaga ikitoa tamko. Serikali ikitoa tamko lazima tu Hamisa Mobetto atakuja. Serikali ikitoa tamko Hamisa Mobetto lazima atakuja. Kwa hiyo mimi nasema naliomba bunge na bunge pia lijadili, lisaidie kumapproach Hamisa Mobetto. Mimi namtaka Hamisa Mobetto, silali. Huu mwaka huu unaenda mimi silali vizuri kabisa. Usingizi hauji. Namtaka Hamisa Mobetto. Yaani niko chini ya miguu ya serikali, niko chini ya miguu ya bunge. Kama bunge mtashindwa, basi hata Chama cha Mapinduzi muamue kitu kimoja. Mniletee Hamisa Mobetto hapa Iringa. Mnashinda nini Chama cha Mapinduzi? Chama cha Mapinduzi ndio serikali. Chama cha Mapinduzi, ukizungumzia Chama cha Mapinduzi serikali. Naomba Chama cha Mapinduzi pia bungeni kumlipitishe hilo. Jamani, mtoto wa Berita anamtaka Hamisa Mobetto na mimi namtaka Hamisa Mobetto kweli kweli. Na wasiponiletea Hamisa Mobetto, mimi najiua, najiua kabisa, najiua, sitaonekana hapa duniani.
Mfate mwenyewe, mfate mwenyewe umwelekeze. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Wewe unaona kwamba serikali watakubali?
Serikali kwa nini wasikubali? Serikali inatatua matatizo ya kijamii. Serikali inafanya mambo ya kijamii. Na kama serikali inafanya mambo ya kijamii, serikali inashindwaje kusema jamani, kuna watu wana uhitaji duniani. Kuna watu wengine wanashindwa kuapproach wanawake. Ndio maana unakuta wengine wanaamua tu kubaka kwa sababu wanashindwa kutongoza. Kwa hiyo sasa serikali tusaidie ili tusifanye mambo ya ajabu duniani, kwamba kijana yote akifikisha miaka 10 hajaoa aende akaulizwe tatizo ni nini. Anaweza akasema kwamba tatizo kwamba yeye anashindwa kuapproach, anampenda mwanamke mzuri, anashindwa kumapproach. Kwa hiyo sasa serikali au bunge likasaidie kumapproach mwanamke, mwanamke aje hapa, mtu aishi naye. Kidogo tunaweza tukasaidia kupunguza hata ubakaji, tunaweza kupunguza kuwasaidia, tunaweza kupunguza kuwachukua hata watoto wa shule. Kwa sababu wewe haiwezekani mtu makamu haya na miaka 35 mpaka 40 hadi anakuja anafikisha 50 na serikali imenyamaza kimya. Yaani serikali mtu anafikisha miaka 50 haimuulizi kama ameoa au hajaoa. Kwa hiyo serikali sinyamaze kuhusiana na hilo. Mimi nafsi yangu nasema siwezi kuwasemea wengine ambao wanashindwa kutongoza kama mimi. Siwezi kuwasemea wengine ambao wanashindwa kuapproach kama mimi. Mimi najisemea nafsi yangu. Naiomba serikali muapproach huyo nani Hamisa Mobetto, waniletee Hamisa Mobetto.
Nani labda uliwaiona kwamba ameiambia serikali imtongozee na ikafanikiwa?
Mimi ndo wa kwanza. Mimi ndo wa kwanza. Na nadhani mimi nitafikisha mpango wangu, na mimi mpango wangu nitaufikisha, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa. Na serikali, mimi najua serikali hii inasikia. Serikali ina masikio makubwa na serikali ina macho marefu. Kwa hiyo najua kabisa Hamisa Mobetto mimi nitampata na serikali itafanya hivyo. Na isipofanya hivyo serikali, basi mimi tangaza tu kufa, nitafanya nini? Kwa sababu sina haja kukaa duniani. Kwa sababu nikikaa duniani nitakuwa mbakaji, sina mke. Si nitakuwa mbakaji mimi. Ndabaka watoto wa shule, ndabaka si watu wote. Sasa kidogo itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi sitaki nibake. Kwamba mimi naiomba serikali imuapproach Hamisa Mobetto. Mimi nampenda Hamisa Mobetto, nahitaji kuishi naye. Tena nimwambie hata mbunge wangu hapa Iringa mjini, Jessica Msafata vangu, mbunge wangu Iringa mjini, aache kujadili vitu vya msingi. Hajadili hii swala langu mimi ni swala ni muhimu kabisa. Swala la kuoa kwa mtoto wa kiume ni muhimu. Kwa hiyo namuomba Jessica Msafata vangu alipeleke hilo bungeni. Mimi nahitaji kuoa na mtu naye muhitaji mimi Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ndio mimi nahitaji kumuoa na hakuna mtu mwingine atakayemuoa zaidi ya Hamisa Mobetto. Naituma serikali.
Labda tufanye tuende mbele zaidi, tufanye kakubali. Je, utaweza kumtunza? Yani ile utaweza kumlisha?
Kumtunza hamna shida. Mbona mimi nalimaga maboga nyumbani? Mimi nalimaga maboga nyumbani, nalimaga mchicha, nitashindaje kumtunza?
Wewe unahisi Hamisa atakubali kula maboga kwenu?
Kwani asikubali? Si vitu vya asili. Mbona Hamisa, mbona anapendaga vitu vya asili? Hamisa anapendaga vitu vya asili. Maboga, mchicha, tangawizi ni mlima pale nyumbani. Kwa hiyo atakula tu, mimi sitamtuza, yeye ndio ataenda kuchuma mboga, ataenda kufanya hivi, atapika maboga nyumbani tutakula.
Na zile kwenda saluni nini kutengeneza kucha utaweza gharama zake? Kwa sababu pale yani kwenda saluni unakuta 500,000, laki ngapi, utaweza kumhudumia?
Kwenda saluni si 500,000 bwana, hamna saluni wanayefanya 500,000. Kwani anaenda kwenye harusi ya Hamisa? Aende kwenye harusi. Kwa hiyo anaenda tu kawaida na anasuka shilingi 20,000, anarudi zake nyumbani. Kwa hiyo mimi saluni si kwa mwezi mara moja anaenda. Kwa mwezi mara moja mimi Hamisa nampeleka, anaenda saluni, anatoka fresh kabisa, anatoka chicha. Na mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kumtunza Hamisa kuliko mtu yoyote hapa duniani.
Kwa hiyo utamtunza vizuri.
Ndamtunza vizuri, ndio maana aliambia bunge lijadili na serikali wajadili pia. Serikali wajadili, kwa nini mimi makamu wae sioi? Na mimi nazeeka saa hizi. Na serikali imekaa kimya. Yaani mimi nazeeka na serikali imekaa kimya wala haiulizi. Wewe mtoto wa Berita comedian umeoa? Wewe mtoto wa Berita mcheza movie umeoa? Hawajawahi kuniuliza. Serikali imenyamaza kimya, inaendelea na maisha. Yaani serikali imelizika na haya maisha. Maisha yangu, yaani imelizika na maisha yangu. Kwa hiyo mimi naituma serikali. Naomba wanitongozee Hamisa Mobetto, waniletee hapa na bunge liache kujadili vitu vya msingi. Bunge kwa nini vinajadili barabara kila siku? Bunge kwa nini linajadili kununua ndege? Bunge kwa nini linajadili kujenga tu mashule? Bunge kwa nini linajadili kujenga mahospitali? Wakati kuna watu hawajaoa. Kuna watu hawajaoa kama mimi sijaoa. Kwa hiyo naliomba bunge waache kujadili vitu vya msingi, wajadili vitu vyangu mimi. Mimi namhitaji Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto bunge lisipojadili na serikali isipojadili na kukupitia Chama cha Mapinduzi kisipojadili kuhusiana na Hamisa Mobetto bungeni, basi mimi najiua tu, sina sababu ya kuishi duniani. Haiwezekani mimi makamwani sioe. Wewe unafikiri mimi sipendi kuoa?
Mimi napenda kuoa kabisa, mimi napenda kuoa. Wewe unafikiri mimi sipendi kuona watoto? Napenda kuona watoto, ila mdomo wangu umejaa mate, siwezi kumapproach mwanamke yoyote. Yaani mimi siwezi kumapproach mwanamke yoyote. Yaani mdomo wangu umejaa mate. Kwa hiyo naiomba serikali inisaidie kumapproach Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto namhitaji aje Iringa.
Kwa hiyo sasa akija labda bajeti yako kwa siku itakuwa shilingi ngapi? Yaani utakuwa unamwachia shilingi ngapi ya kula? Kwa sababu mwanaume lazima umwachie mwanamke unavotoka umwachie hela ya kula.
Bajeti gani? Kwa kuhusiana na kula hamna shida. Na watoto watasomeshwa na serikali. Kama tutakuwa na watoto, mimi na Hamisa Mobetto, kama tutakuwa tuna watoto, serikali itawasomesha. Mbona saizi elimu bure? Saizi tuko na rais wetu Mama Samia, wala hakunaga shida. Sisi tunakula latu. Nchi tunakula bata saizi. Tuko na rais wetu Samia Hassan Suluhu.
Sasa atataka watoto labda wasome shule za nje huko huko Ulaya wapi hivyo.
Ha, mbona sasa ikifika 2025 Rais Samia anagombea tena? Rais Samia anagombea tena. Akigombea na hii ajenda itakuwepo kwamba watoto wote wasome shule za maana na itawasomesha serikali. Kwa hiyo hatuna shida, sisi tuko na rais wetu Mama Samia, hatunaga shida kabisa. Ndio maana nawaambia serikali, saizi tuna maisha mazuri Tanzania, tuko vizuri, rais wetu mwanamke yuko vizuri kabisa, hana shida na mtu kabisa. Rais wangu Mama Samia, saluti kwake. Pia tunaomba tu kwa sababu nchi imetulia, watu wanafanya mishe zao, hawabuguziwi, watu hawana shida. Kwa hiyo mimi sasa naiomba serikali, kwa sababu tumetulia, nchi yetu imetulia, naiomba serikali niletee Hamisa Mobetto. Naomba serikali imapproach Hamisa Mobetto iniletee mimi hapa Iringa, namtaka Hamisa Mobetto aniletee hapa Iringa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mimi niko chini ya miguu ya serikali, labda tu si nipigie magoti tu serikali. Naiomba serikali waniletee Hamisa Mobetto. Naiomba serikali, I can't believe. Naomba serikali, niko chini ya miguu yenu. Naomba mniletee Hamisa Mobetto, mimi nahitaji kumuoa. Naombeni mumapproach. Na hata bunge liache kujadili vitu vya msingi, wajadili kuhusiana na mimi kumpenda Hamisa Mobetto.
Guys, kama ulivyosikia Hamisa Mobetto, popote ulipo kuna mtu anakulilia huku ameililia serikali uje kwake. Kwa hiyo kama yoyote ambaye udrop chini ya comment hapo umtagi Hamisa Mobetto, hashtag Hamisa Mobetto, ili mpaka aipate video hii aje kwa blaza hapa. Mtoto wa Berita, tunashukuru kwa muda wako.